Asanteni sana.
Asante, asante sana.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, hizo ni shangwe za wakazi wa maeneo haya ya Kiegea baada ya mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Fatuma Mwasa kuwakabidhi viwanja wakazi hawa wa maeneo haya ya Kiegea. Na ikumbuke kuwa viwanja hivi vimekuwa na mgogoro wa muda mrefu na rasmi sasa wakazi hawa wanakabidhiwa viwanja. Taarifa zinasema kuwa ni zaidi ya viwanja 11,911 ambayo ni sawa na asilimia 55 ambavyo vinaenda kukabidhiwa kwa wananchi wa maeneo haya ya Kiegea A pamoja na Kiegea B. Ni kuunganishe na wakazi hawa pamoja na mkuu wa mkoa usikilize na kuona ni kitu gani haswa ambacho kinazungumzwa katika makabidhiano haya ya viwanja ambavyo mwanzo vilikuwa na mgogoro baina ya wananchi pamoja na mwekezaji wa Tungi Estate, ambavyo leo sasa rasmi mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatuma Mwasa anavikabidhi kwa wananchi wa maeneo haya.
Upimaji wa viwanja, jumla viwanja 11,911 vimepimwa na ramani zote za upimaji zimeidhinishwa na mkurugenzi wa upimaji wa ramani. Ugawaji wa viwanja kati ya wananchi na halmashauri kama ilivyoelezwa au ilivyokubaliwa kuwa halmashauri itahakiki, itapanga, kupima na kumilikisha viwanja katika eneo lote kwa gharama zake, na baada ya upimaji kukamilika, halmashauri itapata asilimia 45 ya viwanja vitakavyozalishwa na wananchi watabakiwa na asilimia 55.
Tukuahidi kwamba tutausimamia vizuri mradi huu, tutahakikisha kwamba yote yanafanyika kwa uwazi, haki inatendeka, hakuna mtu ambaye atanyimwa au atakosa haki yake kwa sababu ya uonevu wa hali yoyote ile ambao unaweza ukafanya. Na wale wote ambao watakaothubutu katika ngazi yetu ya wilaya, na sisi tutahakikisha kwamba tunachukua hatua kwa haraka sana.
Leo mnapata viwanja, mnamilikishwa, mnapewa viwanja vyenu. Ili umiliki ukamilike ni lazima upate hati. Mmenielewa vizuri? Na nimesisitiza hati ziandikwe haraka. Kwa hiyo kama una viwanja 200 tunatarajia uwe na hati 200. Mmenielewa? Kila kiwanja kinatakiwa kiwe na hati yake. Sasa iwapo utataka kujenga ni lazima upate mchoro kwanza. Nimemwagiza mkurugenzi wa halmashauri watengeneze ramani nyingi za aina tofauti tofauti, wawasaidie wananchi hawa wawe na ramani nzuri, wawe wanachagua tu. Hawana uwezo ya kwenda kutafuta wasanifu majengo kutafuta ramani. Kwa hiyo wao wapewe ramani bure. Ni marufuku kujenga bila kupata hati, ni marufuku kujenga bila kuwa na kibali cha ujenzi. Ukijenga bila kibali cha ujenzi, madhara yake ni kwamba serikali inaweza ikabomoa bila kukulipa fidia. Morogoro mmezoea sana kujenga bila vibali, sio jambo zuri. Mimi nawasihi na ninawaambia kwa faida yenu. Leo yuko Fatuma Mwasa, kesho itakuja serikali nyingine ya 10, ya awamu ya 10, ya 50, zitavunjwa bila fidia nyumba. Narudia tena, kila mtu awe na hati, mchoro, kibali. Mara ya mwisho, hati, mchoro, kibali. Sasa kiuka hapo tena, yatakayokukuta ndugu yangu mie simo.
Mkuu wa mkoa amezungumza hapa rasmi ya kwamba viwanja ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na Tungi Estate na sasa wapewe wananchi. Wewe kwanza, kwa jambo hili la mwanzo umelipokeaje?
Jina langu naitwa Ayubu Bwire. Mimi nilikuwa manager wa shamba la Tungi Estate. Nilipokea vizuri, ni wazo zuri, ni maamuzi mazuri.
Mgogoro huu umedumu kwa muda gani?
Mimi muda mrefu, mimi naingia hapa mwaka 2008 tafuta hili swala. Na mimi ndiye nilikuwa mmoja wapo, hata ukiona mkongo ule umepandwa nilikuwa nimezuia watu kuingia huko kulima. Kwa hiyo ni mgogoro wa siku nyingi. Kila wiki mimi nilikuwa nazunguka kuzuia watu wasivamie ili eneo kwa sababu ilikuwa na mwekezaji.
Kwa majina naitwa Elizabeth Peter Jacob ambaye nina shamba huku Kiegea. Sasa hivi ndio viwanja. Nachukua nafasi hii kushukuru sana Serikali ya Morogoro, mkoa wa Morogoro, kuanzia mkuu wa mkoa mpaka mkurugenzi. Mgogoro umekuwa muda mrefu. Mara zamani ilikuwa ni eneo la mkonge, lakini tunashukuru kwa sababu serikali inachukua maamuzi ya kufuta hati ya mkonge kuja kuwapa wananchi viwanja. Nachukua nafasi kushukuru sana kwa niaba ya wananchi wenzangu.